السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi وسلم. Amma ba'd. Ikhwani fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia maisha, tuliweza kuangazia mapambano ya Uhud namna ilivyoanza, na tulikwamia katika nukta pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa rai, akawa ni mwenye kuzungumza na masahaba akiwaambia, hivi sasa ni vizuri sisi tubakie ndani ya Madina na tupambane nao katika vichochoro vya Madina, na watoto na wanawake wawe juu katika majumba, wawe ni wenye kurusha mawe. Katika hali kama hii, masahaba especially hasatan wale vijana ambao waliokosa vita vya Badr walikuwa na hamasa nyingi, wakasema, ya Rasulullah, sisi hatukukubali watu kutuvamia ndani ya Madina tulipokuwa ni washirikina. Hivi sasa kwa nini tukubali unyonge wawe ni wenye kutuvamia sisi katika mji wa Madina ikiwa sisi ni Waislamu? Hatukubali. Kwa hivyo twende nje. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali kama ni hivyo, akawa ni mwenye kuswali swala Ijumaa. Aliposwalisha swala Ijumaa, akawahimiza wawe ni wenye kuwa na thabat, wasiwe ni wenye kukimbia mapambano. Hali kama hiyo ikapelekea masahaba kujiandaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada aljum'a, watu wameenda wamechukua silaha zao, wamejiandaa, wakaja wakakutana wakati wa alasiri, baina aljum'a na salati alasr, wakawa washajiandaa, na walikuwa wamejiandaa jeshi la watu 1000. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha salati al-asr. Baada ya swala al-asiri akaingia Rasul sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, akawa ni mwenye kuvaa vifaa vya kwenda kupigana. Saad ibn Muadh na Usaid ibn Khudair wakaanza kuwakemea wale vijana ambao waliokuwa na hamasa, wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusibakie hapa Madina, twende nje. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuataka abakie ndani ya Madina, na kadhalika Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin, na yeye pia alitaka kubakia ndani ya Madina, hakutaka kwenda nje kupambana. Basi wakawaambia, istakrahtum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alkhuruj, nyinyi mmemlazimisha Mtume atoke ndani ya Madina na alikuwa yataka kubakia ndani ya Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua mahali khairi ilipo, kwa sababu walipokuwa ni wenye kubishana, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sha'nukum idhan. Basi wakaona wale vijana wakasikia vibaya, wakasema, kwa nini tumemlazimisha Mtume atoke nje ya Madina? Tungekubali rai yake ya kubakia ndani ya Madina. Akatoka sallallahu alaihi wasallam ikiwa amevaa vifaa vyake vya kwenda kupigana. Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tuona kana kwamba tumekulazimisha, tuona tubakie ndani ya Madina vile ulivyokuwa ni mwenye kutaka wewe. Hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hakuna kurudi nyuma. Ma yanbaghi linabiyin idha labisa la'matahu an yada'aha hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwihi. Asema haipasi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu akishavaa vifaa kwenda kupigana, haipasi kuivua, atakana aende mbele mpaka Mwenyezi Mungu aamue baina yao na maadui nani atakayemalizika wa kwanza. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, hakuna kubakia ndani ya Madina. Mimi nishavaa na mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kubakia nyuma, twendeni. Basi wakatoka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutoka na msafara.
Akaigawanya katika kundi tatu. Kundi moja ni katika Al-Ansar Al-Aus, kundi ya pili akaipatia bendera ya pili ya Al-Khazraj, kundi ya tatu akaipatia bendera ya Muhajirin. Sasa kila mtu yuko chini ya bendera yake, ikiwa ni katika Al-Ansar, Al-Aus na Khazraj. Al-Aus bendera yao Usaid ibn Khudhair radhiyallahu anhu, wote wakawa nyuma ya Usaid ibn Khudhair katika Al-Ansar kabila Al-Aus. Miongoni mwa Ansar kabila Al-Khazraj alipewa bendera Al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu, akapewa bendera. Sasa katika kabila ya Khazraj miongoni mwa Ansar wote wakapanga safu nyuma ya Al-Hubab ibn al-Mundhir, na Muhajirin wakapewa bendera, na aliyekuwa akibeba bendera hiyo si mwingine ni Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Sasa wakaanza kutoka, lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka safari alikuwa akiacha amir, kiongozi katika mji wa Madina. Na alipoona kwamba yuenda kupigana na Madina ikiwa ametoka naibu wake, nani atakuwa ni representative wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani atakayeswalisha? Nani atakayeendesha mambo ya Waislamu? Akaachwa Ibn Ummi Maktum ambaye ni kipofu, sahabi Abdullah ibn Ummi Maktum, japokuwa alikuwa ni kipofu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha awe ni mwenye kuswalisha watu. Qal wastamala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala almadina ibn Ummi Maktum ala salati binnas faman baqiya biman baqiya fi almadina. Sasa alikuwa ni mwenye kuongoza waumini na swala na mwenye kupeleka mambo ya Madina, aliachiwa sahabi huyu ambaye ni kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum. Fakharaja sallallahu alayhi wasallam fi alf min ashabi, watu 1000 wakamfuata. Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada wakatangulia hao wawili mbele mbele ya jeshi kwenda kuangalia kupata habari ya Quraish ili warudi na information. Wao wawili walitangulia. Na Hamza ibn Abdul Muttalib ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Asadullah, simba wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kutoka, lakini Hamza alikuwa ameamua kwenda kupigana kufa. Hata vile vifaa vya kujikinga na dir'a ya kuvaa alikuwa hajavaa. Qala wa kharaja Hamza ibn Abdul Muttalib hasiran, ili hali hana vifaa vya kujipinga au vya kujikinga katika vita. Baada ya kwenda masafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kugundua kuna watu hawafai kuwa katika jihad na sisi. Akaona vijana wadogo wadogo, thumma akhadha yasta'rid. Alipoona katika jeshi kuna vijana wadogo wadogo ambao hawajabalighi, ambao walikuwa hawajafika miaka 15, aliwarudisha. Takriban masahaba 9 ambao tunaowajua katika vijana walirudishwa, ambia nyinyi hamjafika miaka 15, rudini, ni bado wadogo. Miongoni mwa hao au masahaba 9 kwa majina, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar ibn Khattab, mwingine ni Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, mwingine ni Usama ibn Zaid ibn Harith radhiyallahu anhu, mwingine ni Zaid ibn Thabit, mwingine ni Zaid ibn Arqam, mwingine ni Al-Bara ibn Azim, mwingine ni Amr ibn Hizam, na mwingine ni Usaid ibn Dhahir. Sahaba 9 na Uraba ibn Aus, 9 min as-sahaba. Asema thumma akhadha yasta'ridhu jayshahu faradda man kana minhum saghiran, walikuwa wadogo wakarudishwa. Min alladhina raddahum, na miongoni wa wale ambao walirudishwa ni hawa ambao wametajwa miongoni mwa wale masahaba ambao ulama wameweza kutaja majina zao katika hadith sahih fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim an Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aradahu yawma Uhud wa huwa ibn 14 sana, alikuwa na umri wa miaka 14. Falam yujzih, Mtume alimwambia no, huwezi kwenda. Baada mwaka wa tatu hiyo wa hijra, mwaka wa nne ilitokezea vita vya Khandaq, na tutakuja tutazungumzia. Qala anna nabiya sallallahu alayhi wasallam aradahu yawma Uhud wa huwa ibn 14 sana falam yujzih, wa aradahu yawma al-Khandaq wa huwa ibn 15 sanata faajazahu. Mwaka unaofuatia Khandaq ilivyotokezea, Mtume akaangalia jeshi, Abdullah ibn Umar akasema mimi nimefika miaka 15. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wewe waweza kubakia na sisi ukapigana. Lakini kulikuwa na vijana wawili ambao hawakufika miaka 15. Katika vita vya Badr vijana wengine walienda wadogo. Kwa nini Mtume aliruhusu vijana katika vita vya Badr wadogo na hakuruhusu katika vita vya Uhud? Kwa sababu vita vya Badr mwanzo hawakuenda kupigana, walikuwa wanaenda kuteka ngawia, mali ya Abu Sufyan. Lengo ilikuwa si kwenda kupigana. Baadaye wakavamiwa na jeshi ya kina Abi Jahl Quraish, ikabidi vita itokezee. Lakini sasa walijua wakitoka Madina wanaenda kupigana from the first point. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hawa ni wadogo, hawawezi kutufata. Ndio maana ni vizuri watu wafahamu tofauti ya vita vya Badr na Uhud. Badr hawakuenda kupigana mwanzo, ilikuwa ni kwenda kuchukua mali. Lakini Uhud kuanzia kutoka Madina walikuwa wanajua wanaenda kupigana. Ndio maana katika vita vya Badr walipatikana vijana wadogo kama Muadh na Muawadh. Lakini katika vita vya Uhud Mtume sallam aliwakataa, akamwambia rudini. Ila kuna vijana wawili walibakia, walikuwa hawajafika miaka 15. Wa kwanza ni Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu. Huyu Rafi' ibn Khadij pamoja na Samura ibn Jundub, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabakisha wakiwa wadogo kabla hawajafika miaka 15. Kwa nini? Kwa sababu Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu kana mahiran fi rimayati, alikuwa ni mhodari katika kurusha mshale na kulenga. He was very good. Sasa hii ni asset, hii ni skill Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anataka, akawachukua, akamchukua. Alipoonekana hivyo amechukuliwa, Samura ibn Jundub akasema mimi nina nguvu kushinda Rafi', kwa nini wanibakisha mimi? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia haya, piganeni. Mwajua kupigana si kupigana, ni wrestling, nani atamweka chini wa kwanza? Qala fasaraa Samurata Rafi'an faajazahu aidan, kwa sababu faqala Samurata ibn Jundub ana aqwa min Rafi', ana asra'uhu, katika hali ya wrestling mimi namweka chini haraka na namshinda nguvu. Falamma ukhbira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaelezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya hali ya Samura, amarahuma an yatasaraa amamahu. Samura uko wapi? Njoo. Rafi' mko wapi? Njoo. Haya, fanyeni wrestling. Yule ambaye atakayemweka chini mwenzake. Haikuchukua muda, wakashindana. Samura akamweka chini Rafi' kwa haraka. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia haya, wewe pia twende. Akapata ruhusa namna hiyo. Basi wakaenda mpaka wakafika sehemu katika msafara ule, wakafika sehemu inajulikana kama Sheikhain. Walitoka baada al-asr, maghribi kawafikia sehemu inajulikana kama Sheikhain kabla hawajafika Uhud, na ni msafara ya watu 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale, fasalla al-maghrib, akaswali salat al-maghrib, hakutoka. Thumma salla al-isha, akaswali salat al-isha, kisha hakutoka, akaambia watu wapumzike. Wabata hunak, na wakawa ni wenye kupumzika usiku sehemu hiyo, kwa sababu wako katika vita. Fakhtara sallallahu alayhi wasallam 50 rajulan lihirasati almuaskar yatajawaluna hawlahu, akachagua Mtume sallallahu alayhi wasallam watu 50 wazunguke katika ile camp ambayo wamekaa, ili kuchunga wasije kuvamiwa kama wenzao wamelala.
Hao watu 50 hawakulala usiku huo, kazi yao ilikuwa ni kulinda jeshi. Kando na hayo, sahabi mmoja ajulikana kama Dhakwan ibn Abd Qais akasema, na mimi nitamlinda Mtume SAW sallam, wacha alale. Akalala Mtume SAW sallam, Dhakwan ibn Abd Qais akawa ni mwenye kubakia na Mtume SAW sallam, walam yufariqu, akabakia naye pale pale. Kabla salati alfajr, na masahaba walikuwa wakiamka mapema. Kabla salati alfajr wakaamka, mwenye kuswali yaswali, mwenye kufanya ibada yafanye. Mtume SAW sallam akamwambia twendeni, twendeni. Msafara ikaanza kuenda katika giza kabla salati alfajr. Qala wa qabla tulu'i alfajr adlaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi sahar, na aliyekuwa akimuonesha njia ni Abu Hathmat al-Harithi. Wakafika sehemu inayojulikana kama Shawd baina al-Madinati wa Uhud, katikati ya Madina na sehemu ya Uhud. Fahanat salat al-fajr, ikafika wakati wa salat al-fajr. Faamara Bilalan faadhana wa aqam, akamwamrisha Bilal adhini, akaadhini, akaaqimu. Fasalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ashabihi al-fajr, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaswalisha masahaba salat al-fajr sehemu inayojulikana kama Shawd. Baada ya swala alfajiri, fitna ikapatikana pale. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ni munafiq alivunja jeshi, akasema asani wa ataa alwildan, ameniasi huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimemwambia tusitoke Madina, lakini ameamua kuniasi. Wa ataa alwildan, akawasikiza hawa vijana wadogo wadogo na kunipuuza mimi. Waman la ra'ya lahu, watu ambao hawana maoni, hawana busara, amewasikiza wao na kunipuuza mimi. Ma nadri ala ma naqtulu anfusana hahuna, sijui kwa nini tumekuja hapa kuuawa. Irji'u ayuha nnas, akaambia watu rudini, achaneni kumfata Muhammad na ni mtume wake. Akavunja safu. Farajaa biman ittaba'u min qaumihi, katika watu wake na kabila yake wakamfuata. Min ahli nifaqi washak, na watu munafiqin na watu walikuwa na shaka pia wakamfuata. Wabaqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akabakia mtume iko peke yake pamoja na masahaba. Akavunja watu 1000, alitoka na watu 300, thuluthul jaysh, wakawa wamebakia 700. Na kule angalau 1000 wao Quraish 3000, angalau kila mmoja mtu mmoja kwa watu watatu labda. Lakini sasa wamebakia 700 na jeshi kule ni 3000. Kwa hivyo mtu mmoja ni watu wanne na robo, watu wanne na robo, sio mtu mmoja watu wanne na robo. Abdullah ibn Haram akamfuata kwa sababu alivunja jeshi akatoka na munafiqin na akatoka na watu ambao walikuwa na shaka, aliwashawishi na watu wake, watu 300 wakarudi, akabakia Mtume sallam peke yake na watu 700 peke yake. Abdullah ibn Amr ibn Haram, Abdullah ibn Amr ni babake Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram, babake Abdullah ibn Amr ibn Haram ambaye atakuja kuuawa katika vita hivi vya Uhud, tutakuja tutaeleza. Jabir radhiyallahu anhu babake akamwambia, ya qaum, enyi watu, udhakirukumullah, nawakumbusha mumkumbuke Mwenyezi Mungu, alla takhdhulu qaumakum, hivi watu wenu wanawahitaji, Madina imekuja kuwavamia, mumekuja mpaka kuja kuwanusuru watu wa Madina, munarudi. Alla takhdhulu qaumakum wa nabiyakum, na mtume wenu mwamwachia nani?
Na watu wenu mwawaachia nani? Asema an takhdhulu qaumakum wa nabiyakum indama hadhara min aduwikum min aduwihim, vipi mutaacha watu wenu wauawe, watu wa Madina wauawe na maadui zao, na mtume wenu auawe na maadui? Baada ya kuja mnawaona maadui pale, mwarudi kwa nini? Wakabadilisha wakasema, sisi hapa tujakuja kupigana, hapa hakuna vita. Ingekuwa kuna vita tungebakia, lakini hakuna kupigana, so kwa nini tupoteze wakati? Angalia vile wanavyoleta jawabu na kujaribu kujitetea. Wakasema law na'lamu annakum tuqatilun ma aslamnakum, ikiwa tunajua mtakuja kupigana hatuwezi kuwaacha watu wetu, nyinyi ni watu wetu na huyu ni mtume wetu. Angalia munafiqin maneno yao, lakini nyinyi mmekuja tu, hamtapigana, mtazungumza murudi. Kwa hivyo there's no point of wasting time, wacha sisi turudi. Ikhwani fillah, walakinna la nara an yakuna qital, sisi hatuoni hapa kuna mapambano, ni kupotezeana wakati. Wakakataa kumsikiza Abdullah ibn Haram, ibn Amr ibn Haram, wakaenda. Akawajua hawa ni munafiqin, akasema abadakumullah a'da Allah, Mwenyezi Mungu awaweke mbali nyinyi, si marafiki wa Mwenyezi Mungu, nyinyi ni wadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, maadui zake ndo nyinyi. Fasayughni Allahu azza wa jalla ankum nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atamfungulia njia mtume wake na atapata nusra bila nyinyi, bila kuwahitaji, nendeni. Basi wakaachana katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu aeleza katika suratu Al-Imran vipi munafiqin hali yao ilivyokuwa katika vita vya Uhud na namna walipoachana. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu aeleza kwa nini munafiqin walitoka. Mwenyezi Mungu asema waliya'lama alladhina nafaqu, na ijulikane kwa wale ambao walioleta nifaq. Waqila lahum ta'alu, walipoambiwa njooni, qatilu fi sabilillahi au idfa'u, nendeni mupigane kwa njia ya Allah ama muwatetee Waislamu na mtume wake. Qalu law na'lamu qitalan, law tungejua kwamba kutakuwa na vita hapa, lattaba'nakum, tungewafuata, lakini nyinyi hamwendi kupigana, muenda kupoteza wakati. Hiyo ndo sababu walikuja nao. Na munafiqin wanadhihirisha ukafiri, wanaficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu, lakini siku hiyo ukafiri wao ilidhihirika. Mwenyezi Mungu asema qalu law na'lamu qitalan lataba'nakum, law tungejua kwamba kutakuwa na mapambano hapa tungebakia, hatungetoka. Lakini Mwenyezi Mungu asema hum lilkufri yawma idhin aqrabu minhum liliman, siku hiyo ukafiri wao ilikuwa imetoka nje, imedhihirika kuliko imani ambao walikuwa wakidhihiri. Daiman munafiq anaficha ukafiri na kudhihirisha imani, lakini siku hiyo ukafiri ulikuwa ndani na pia imani waliodhihirisha na ukafiri waliodhihirisha, ukafiri waliodhihirisha ndio ilikuwa ni kubwa zaidi, wakafedheheka. Mwenyezi Mungu asema waliya'lama alladhina nafaqu waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkufri yawma'idhin aqrabu minhum liliman yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Wanasema mambo kwa midomo yao, yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulub, mambo ambayo hayaambatani na yaliyomo ndani ya moyo wao. Totally different, mdomo wao na moyo wao ni vitu viwili tofauti. Lakini Mwenyezi Mungu asema wallahu a'lamu bima yaktumun, Mwenyezi Mungu asema ninajua yale ambao wanayoyaficha huku ndani, japokuwa nyinyi hamujui, lakini mimi najua wameficha nini ndani ya nyoyo zao. Na wameficha nini ndani ya nyoyo zao? Ukafiri. Kwa nini walirudi munafiqin? Kwa sababu munafiqin wangebakia wangeleta madhara zaidi. Labda wangepewa sehemu fulani, Zuieni Waislamu wasivamiwe. Wangeaminiwa, wakitumwa kule wanaona watu Waislamu wanakuja kupiga vita, wangewapisha Quraish, wangewapisha Quraish waje kuwaua Waislamu. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri waende zao mapema. Na Allah yaeleza katika suratu Al-Imran pia, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu hangeacha waumini wabakie katika hali kama hiyo pamoja na munafiqin katika vita vya Uhud. Hao munafiqin wakawa ni wenye kupewa sehemu fulani, kisha madhara ikawafikia kupitia hiyo sehemu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitaka waende, na haipasi Mwenyezi Mungu kuacha waumini kudumu katika hali hiyo. Hata yamiz, Mwenyezi Mungu aikamtihani julikane alkhabitha min at-tayyib, aliyekuwa mchafu aliyeficha ukafiri ndani ya moyo wake, wat-tayyib, aliyekuwa msafi, aliyekuwa mzuri. Ni mtihani Allah alileta. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu asema fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Katika hali kama hiyo Waislamu wakasema wale 700, kwa nini tuenda kupambana na Quraysh? Mwanzo tuanze kupigana na hawa. Sijui kama inaeleweka. Kwa nini tuenda huko hawa, mwanzo tuanze ni nao? Wakamwambia la. Ibn Salul wa ashabi, falamma khazala Ibn Salul wa ashabi qalat ta'ifatu min almuslimin nuqatiluhum wa ta'ifatun qalat la nuqatiluhum. Waislamu wengine wakasema tuachane naye, wachane nao, sisi wacha tupambane na Quraysh. Wengine sema la, wanzo hawa ndo balaa yote, mwanzo tumaliza. Wengine wakasema. Sasa ikatokezea khilafu baina Waislamu. Mwenyezi Mungu aeleza khilafu iliyotokezea baina ya Waislamu, fama lakum fil munafiqina fi'ataini, kundi mbili wakishindana, mwanzo tuanze na hawa munafiqin. Wengine wasema la, sisi tumekuja hapa tuna malengo, malengo ni Quraysh, mwanzo twende tutimize lengo letu. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo na watu wanaanza kwenda, watu 700 wamebakia, jeshi 3,000 mbele yao, wana ngamia 3,000, wana farasi 700, wana dir' 700, wana watu waliokuja farasi 200. Hali kama hiyo ikaleta uzito, baadhi ya Waislamu na waumini wakaanza kuogopa walipoona watu wanaanza kwenda 300, jeshi imepungua. Kabila mbili walitaka kwenda zao, Banu Salama na Banu Haritha, hammu birrujuu. Hammat Banu Salama wa Banu Haritha birrujuu lamma raja Ibn Salul wa ashabahu, wakaona hapa sisi tutaenda kuuawa, kwa hivyo wacha turudi. Mwenyezi Mungu akawahifadhi, Mwenyezi Mungu akawahifadhi. Saa zingine fitna ikitokezea, kuna watu Allah na wahifadhi wasiteleze, na Allah akahifadhi familia hizi mbili ya Banu Salama na Banu Haritha. Mwenyezi Mungu asema idh hamma taifatayn minkum an tafshala, afwan, idh hamma taifatani minkum an tafshala, pindi kundi mbili karibu waliingiwa na hofu wakataka kurudi zao, wallahu waliyuhuma, lakin Mwenyezi Mungu alikuwa ni rafiki yao akawaweka katika hali ya sawa. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Jabir bin Abdullah yasema, na yeye ni mmoja katika kabila Banu Salama na Banu Haritha. Jabir bin Abdullah yasema nazalat hadhihi alaya, ilishuka hii aya kwa sababu ya kabila yangu, kwa sababu ya familia yangu. Idh hamma taifatani minkum an tafshala, asema kundi mbili walikuwa wanataka ku give up, wameogopa katika vita vya Badr. Ilishuka kwa ajili ya Bani Salama na Bani Haritha. Wama uhibbu annaha lam tanzil, na nimefurahi kwamba imeshuka aya hii, japokuwa inatoa aibu yetu kabila yetu, lakini Mwenyezi Mungu asema wallahu waliyuhuma, Mwenyezi Mungu ni rafiki ya hizi familia mbili. Asema imedhihirika daraja ya familia zangu mbili kwamba wengine waliachwa Lakini Mwenyezi Mungu hakuruhusu sisi turudi, alituweka kwa sababu Mwenyezi Mungu yatupenda. Asema japokuwa aya hii mpaka kiyama isimame, kiyama kisimame, watu watakuwa wakisoma ummatu Muhammad ya kwamba kabila hizi mbili, mmoja ikiwa ni familia yangu, tulitaka kumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni aibu kwetu, lakini hivyo hivyo tuliweza kubakishwa na Allah kwa sababu sisi ni marafiki wa Allah, wallahu waliyuhuma. Asema hii inanipatia utulivu. Sasa hii aya wengine waweza kusema ni aibu, lakini ni kuonesha daraja hizi familia mbili, kabila mbili. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda zake, Mayahudi waliobakia katika Madina, Banu Qainuqa, wakaja, walipoona watu wamepungua, wakaja na jeshi lao. Banu Qainuqa wakasema, tumekuja sisi tuko Madina kama nyinyi, na umekuja kuvamiwa na Madina imekuja kuvamiwa, na sisi Mayahudi ni katika wenyeji wa Madina, kwa hivyo tumekuja kukupa support. Qala wa fi tariq Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Uhud jaahu yahud Bani Qainuqa liyuqatilu ma'ahu, wakaja wapigane pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mtume sasa akamwambia, no, sikubali, liannahum lam yuslimu, kwa sababu hawakuwa Waislamu. Katika yaumi Uhud Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotueleza Hasan, anapotueleza Abi Humaid as-Sa'idi qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud hatta idha khalafa thaniyat alwada' idh huwa bikatibatin khashna, akaona kundi ya watu waliokuja kama katika jeshi. Faqala man haula, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza ni kina nani hawa? Qalu Banu Qainuqa, hii ni kabila ya Yahudi Banu Qainuqa, kabila ya Abdullah ibn Salam aliyesilimu. Wakasema mmekuja kufanya nini? Nasema tumekuja kukunusuru. Mtume sasa akamwambia aslimu, ingeni katika Uislamu, mkitaka kutusaidia ingeni katika Uislamu. Faaba, wakasema la, sisi hatukuja kusilimu, tumekuja kukupatia support, tumekuja kukuunga mkono, kwa sababu Madina ni yetu yote, mji wa Madina. Faqala sallam no, Mtume akasema falyarji'u, waambie warudi. Fa inna la nasta'inu bilmushrikina ala almushrikin, hatuwezi kuomba msaada washirikina watusaidie dhidi ya washirikina wenzao. Wanaweza kupanga njama baina yao wakatumaliza katikati yao. Ikiwa hawataki kwa Waislamu wawe rasmi na sisi, na mguu mmoja uko katika ushirikina na mguu mmoja ataka kusaidia watu wa Madina, la, waende zao. Falyarji'u, waambia waende zao. Fa inna, kwa hakika sisi, la nasta'inu bilmushrikina ala almushrikin, sisi hatuombi msaada ya washirikina dhidi ya washirikina. Katika hali kama hiyo, ikawa sasa jeshi limejiandaa na munafiqin wamerudi na Banu Qainuqa wamerudishwa na Mtume SAW sallam, wakafika karibia na Quraish. Basi Mtume SAW sallam akauliza, kuna mtu yoyote ambaye anajua njia tunaweza kupenya penya tukatokezea kwa nyuma, ikawa sisi ndo tuko kwa upande wa Jabal Uhud? Man rajulun yakhruju bina ala alqaumi min kathabin min tariqin la yamurru bina alaihim, nani kati yenu ajua Madina vizuri atupitishe katika vichochoro tuweze kutokezea kwa nyuma bila kupitia katikati ya Quraish, ili tuweze kupata sehemu nzuri ya ile jabali. Ikiwa jabali iko nyuma yetu na hakuna mtu yuko nyuma yetu, sisi ndo tuko nyuma yetu, ni jabali peke yake, tunataka ile sehemu, kuna njia ya kupitia mpaka huko. Abu Hathamat al-Harithi radhiyallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi najua. Wakaenda radhiyallahu anhu, akawaongoza masahaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakapita. Katika hali ya kupita vichochoro, wakaja katika shamba ya moja munafik Aliyedhihirisha Uislamu lakini hakuwa Mwislamu, ajulikana kama Mirba ibn Qaidhi. Huyu Mirba alikuwa ni munafiki na alikuwa ni kipofu. Yani ni munafiki, alidhihirisha Uislamu akaficha ukafiri, na juu yake alikuwa ni kipofu. Aliposikia jeshi na watu wanapita na msafara karibu na shamba yake, akauliza ni nani hawa? Akaambiwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jeshi yake. Alipoona ni jeshi, akachukua mchanga, na yeye ni adhihirisha Uislamu, akaanza kuchukua mchanga, qama yahthu fi wujuhihim turab, akija akirusha mchanga katika uso ya Waislamu, jeshi inapita, akisema in kunta rasulallahi haqa, ikiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu haqa, fa inni la uhillu laka an tadkhula haiti, sikuhalalishi kwangu kuingia katika shamba yangu. Thumma akhadha jafna min turabin fi yadi, akichukua mchanga akiwarushia Waislamu, akasema hii mchanga nionesheni yuko wapi Muhammad, nimrushie katika uso wake. Na akisema yeye ni Muislamu na akiswali pamoja na Waislamu. Lakini mtihani inapokuja inajulikana ni nani ndo mu'min na nani ambaye si mu'min. Mwenyezi Mungu amebainisha akisema hata yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu ataleta mtihani katika maisha yako, ijulikane wewe ni mkweli katika imani ama si mkweli. Na mtihani huyu akafeli, aibu ikaonekana, ikadhihirika aibu yake, akajulikana kwamba yeye si Muislamu. Basi masahaba wakakasirika, wakataka kumpiga. Mmoja Saad alipoona kwamba yachukua mchanga yamtafuta mtume amrushie mchanga kwa uso wa mtume, akachukua kuna mshale na kuna mkuki na kuna ile ambayo unarushia mshale inaitwaje? Bo ni Kiingereza, mimi natafuta Kiswahili. Uta, ahsant. Akachukua uta wake akampiga naye uso mpaka akapasuka, kwa sababu alikuwa beba mchanga mtafuta nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua ule uta akampiga nao kwa kichwa. Watu wake wataka kumpiga Saad kwa sababu amempiga huu mzee, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuliza, akamwambia la taktuluhu, achaneni naye. Fahadha al-a'ma a'ma al-qalb wa a'ma al-basar, huu ni kipofu na upofu wake ni upofu wa moyo na upofu wa macho. Amekusanya upofu mbili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi wakaenda wakapita vichochoro mpaka wakatokezea, wakawa ni wenye kutokezea katika mbele ya jabali ya Uhud. Hakuna kitu nyuma yao, ni jabali peke yake. Sasa ikawa sasa wanaangaliana na Quraish, ikawa nyuma yao ni jabali, mbele yao ni Madina, na hapo mbele yao ndo jeshi la Quraish limekusanyika. Asubuhi hiyo ya siku ya Jumamosi walipofika sehemu hiyo tarehe 15 katika mwezi wa Shawwal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka watu safu. Wametoka kuswali usiku, wameswali alfajiri, munafiqin wamevunja safu. Mtihani. Wamekuja wengine Mayahudi Banu Qainuqa wanataka kuleta nusra, Mtume akawarudisha. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kupanga safu. Alipotengeneza safu watu 700, akaamrisha Abdullah ibn Jubair achukue watu 49 na yeye akiwa ni 50, watu 50 wakiongozwa na Abdullah ibn Jubair ibn Nu'man al-Ansari al-Ausi al-Badri alihudhuria katika vita vya Badr. Akaambia katika jabali ya Uhud, ukiona jabali ya Uhud iko hivi, mbele yake kuna jabali ndogo. Wakati huo ilikuwa ikijulikana kama Jabalu Ainain, lakini hivi sasa mashhur bi Jabal Ruma. Sasa ikiwa jabali iko hivi, wao wako katika hapa mbele ya jabali, na hapa kuna kiji small mountain. Akaamrisha watu 50 wabaki hapo juu wakiwa ni wenye kurusha mishale. Akamwamrisha mwanzo, wewe kuwa pale, Ili ukiwa sehemu ya juu wakija kutuvamia, mkiwa watu 50 mnarusha mshale mara moja kwa pamoja, mkiwapiga watakuwa ni wenye kurudi nyuma, hawezi kutuvamia kwa upande wenu. Sasa tayari Mtume sallam ashaweka watu huko. Akawa sallallahu alayhi wasallam akawaambia, indhahil khayl anna bin nabal au bin nabl, farasi zinapokuja nyinyi warusheni hizo farasi mishale, nyinyi ndo mtatulinda kutokana na farasi, sisi tutakuwa ni wenye kupigana hao walikuwa na ngamia. La yatuna min khalfikum, na wasikuja kwa upande wetu, sisi tutaconcentrate kupigana na hawa, na huku nyuma sisi hatuangalii, kwa sababu tunajua nyinyi mko huko juu mwatuzuia kutokana na wao. Nafikiri imeeleweka. Katika hali kama hiyo akawaambia, in kanat lana au alaina fathbut makanak, ikiwa tutakuwa ni wenye kushinda ama kushindwa, musishuke, bakeni hapo hapo. Akawaambia na akawaonya, la nu'tayanna min qibalik, tusije tukapata kuumizwa kwa upande wenu, musije mkatupuuza mkafeli, sisi tukawa twapambana na walioko mbele yetu na huku kwa nyuma tukajiwa, kwa sababu nyinyi hamukufuata amri. Tukishinda tukishindwa, musishuke. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alawaonya, awaambia, in raaitumuna takhattufana at-tayr, mkituona kwamba wamekuja vultures, ndege wanakula nyama zetu, fala tabrahu, musishuke, bakeni hapo hapo. Tumeuawa, mwili zetu ziko chini, mpaka mandege zinakuja kula nyama zetu, musishuke, bakeni hapo hapo. La tabrahu makanakum hadha hatta ursila ilayhi, mpaka mupate amri yangu, musishuke. Wa in raitumuna hazamna alqaum, na mukiona kwamba tumewashinda pia musishuke. Fala tabrahu hatta ursila ilaykum, musishuke mpaka musikie kwamba nimewaita. Tukishinda, tukishindwa, tukiuawa, mwili zetu zianze kuliwa na wanyama, tukishinda kuna mali watu wanaokota, nyinyi si kazi yenu. Hata ursila ilaikum. Katika jeshi upande wa kulia akamweka Mundhir ibn Amr, kwa upande wa kushoto akapewa Zubair ibn Awam akisaidiwa na Miqdad ibn Amr. Na katika hali kama hiyo hakuna aliyemshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuweka mikakati. Akachagua sehemu bora katika sehemu ya kupambana. Kivipi? Alichagua sehemu ambayo hakuna mtu aweza kuja kwa upande wa nyuma, kwa sababu kuna Jabal Uhud. Hakuna mtu aweza kwenda kwa jabali akaenda mpaka juu akaja chini, hawezi. Kwa hivyo wamelindwa kupitia hiyo jabali. Kwa upande mwingine, kwa upande wa kulia akaweka watu 50, wakija kwa upande huo wanapigwa na mshale, akaweka watu 50 juu ya jabali hiyo ndogo. Katika upande wa kulia akaweka watu wakiongozwa na masahabi, upande mwingine akaweka watu. Sasa ikawa hakuna njia ila ni kupambana nao moja kwa moja, wakijaribu huku, wakijaribu huku, wakijaribu kwa nyuma, wakijaribu kwa upande wa Jabal Uhud, hawezi, ni yule ambaye atakayekuja mbele yao. Sasa japokuwa idadi ilikuwa ni ndogo, lakini strategy, mikakati aliyeweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, walishinda katika vita vya Uhud. Lakini shida ilitokezea wapi? Wale watu 50 waliambiwa wasishuke, walipoona kwamba Quraish wamekimbia na wamekuwa ni wenye kuokota mali na ngawira, wale masahaba kila mmoja wachukua mali huku na kule, wengine wakapata tamaa wakashuka. Waliposhuka hapo ndo mtihani ikatokezea, kwa sababu kumbukeni, waliambiwa msishuke, tukishinda tukishindwa. Na waliposhuka jeshi la Quraish ambayo ilikuwa imekimbia ikarudi tena nyuma, wakaanza kuwaua wale waliokuwa juu ya jabali. Kisha masahaba ikiwa wanaokota ngawira wakajiwa kwa nyuma, wakaanza kupigwa upanga bila wao kujua. Ikhwani fillah, Mtume aliweka mikakati mizuri, lakini wale ndo walivunja amri. Asubuhi ya Jumamosi, siku ya tarehe 15 ya mwezi wa Shawwal mwaka wa 3 wa Hijra, mapambano ikaanza, safu zikaangaliana. Wakati umeisha, inshallah tutaendelea katika darasa inayokuja, tuzungumzie kwa undani yaliyojiri. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma nas'aluka athabat hatta almamat. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.